Haleluya. Ninakusalimia katika jina la Yesu. Unayo amani? Karibu tujikumbushe maneno ya Mungu. Ijumaa nyingine nzuri ambayo Mungu ametupa neema. Amina. Amina. Unayeandika, andika kanuni za kutusaidia katika mambo yetu. Kanuni za kutusaidia katika mambo yetu. Ninajua una mipango mingi, una mambo mengi yanayokuzunguka, una mipango mingi pia bado haijatimia, na muda mwingine hujaifanya au uliifanya haikuleta matokeo. Lakini jioni ya leo tambua kanuni inayoweza kukusaidia mipango yako ikasogea, mambo yako yakaenda sawa, lile unalolipanga likapata kibali, lile unalofanya likapata njia. Kuna mahali mipango imekwama kwa sababu hukujua nani asimame katikati ya mipango yako, ya mambo yako yaliyokwama, ya yale uliyotaka kuyafanya. Kuna kanuni ambazo uliziacha au kuna kanuni ambazo hukuzizingatia, ndio maana umepanga mipango isiyopangika na ukafanya kazi isiyo na faida, ukafanya kazi pasipo kufanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Tukitambua ni nani tutembee naye wakati wa mipango yetu, au ni nani akawe mwanzilishi wa jambo langu, hakika kukwama kutakuwa kugumu. Haleluya. Hakika mipango yangu itaenda, maana yupo anayeweza yote katika yote, ndiye niliyemhusisha kwenye jambo langu, ndiye niliyemtanguliza kwenye mambo yangu au kwenye mipango yangu. Biblia yangu inasema, ukisoma Wafilipi 4:6 utasoma mwenyewe. Biblia inasema kabla ya mambo yote ninataka shukrani, maombezi na dua. Nafikiri utasoma. Kumbe maelekezo ya Mungu, kabla hujaanza kufanya jambo lolote, ulitakiwa umuombe Mungu kwanza. Na baada ya kumuomba ulitakiwa umshukuru, kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa lile jambo lilotaka kufanya. Ndiyo maana ikaandikwa kwamba kabla ya mambo hayo Mungu anataka ufanye nini. Sasa wana wa Mungu wengi tumekuwa na vitu vyetu, tunaitanguliza akili, tunatanguliza maono yetu, lakini kwa ule mpango hujawahi kumsemesha Mungu kwanza, ya kwamba Mungu wangu mimi nataka nikakope asasi fulani. Je, Mungu waweza kusema juu ya huu mkopo ninaouendea kuna nini kinachoweza kuzaliwa? Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Akiona iko hatari, anaweza akazuilia huo mpango wako. Akiona kuna kukwama, anaweza akazuia usifanikiwe hilo jambo. Ni bora ukaacha kufanikiwa kwa mpango wa Mungu kuliko ukaja kudhalilishwa na shetani. Haleluya. Kumbe Mungu anapokuzuilia hili, lazima anafungua njia nyingine au shauri lingine la kwenda wewe kufanikisha lile jambo unalotaka lifanyike. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Kumbe ni vizuri katika mambo yangu nikamtanguliza Yesu. Ni vizuri katika kazi yangu Nikamtanguliza Yesu. Ni jambo jema kwa lile ninalopanga kufanya nimuulize kwanza Mungu. Haleluya. Lakini siku hizi watu ni wepesi kumuuliza rafiki yako, kumpa taarifa jamaa yako wa karibu kuliko kumuuliza Mungu kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Tukimtanguliza Mungu, Mungu ndiye mwenye uwezo wa kukufanikisha na wa kukuonyesha ufanye nini kwa wakati huo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tukimtanguliza Mungu, yeye ndiye anaweza kushughulikia hiyo kesi ulionayo. Haleluya. Haleluya. Ndio maana neno la Mungu likatangulia kutuambia kwamba tukiitwa mabarazani tusipange ya kusema sema. Yaani unapanga mpango wa kutoa jibu ambalo swali hujakutana nalo. Hayo mawazo yako siyo ya Mungu, na nguvu unayoitumia hapo si uwezo wa Mungu aliyeshusha kwako. Lakini ukifika pale ukiwa umemtanguliza Mungu, lile neno lililolikusudia la Mungu, Mungu aliyokusudia useme likashuka kwa wakati huo, hakika kuna msaada unaweza ukatokea mahali pale. Haleluya. Kuliko hiyo akili, unaweza ukapanga vitu vingi mpaka akili ikachoka. Halafu ni majibu unayoyapanga hujakutana na swali. Jina la Bwana libarikiwe. Ni majibu unayoyapanga hujajua itakuwaje. Ndio maana Paulo akiwa ameshtakiwa akawaza ya kwamba iweje sasa mahali ninakokwenda. Hakika Paulo alijua kumtanguliza Mungu wake, wala hakuwaza ya kwamba nikifika barazani niseme nini. Lakini yupo Mungu ninayemwamini, yupo Mungu anayesimamia mipango yangu, yupo Mungu niliyemkabidhi kesi hii. Lazima atasimama na Mungu mwenyewe atasema. Haleluya. Hata ikafikia wakati mambo ni magumu, lakini yeye anasubiri ya kwamba Mungu yupo ninaye na atafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Yamkini hata mimi na wewe leo tungemtanguliza Mungu, tusingewaza cha kusema sema, tusingefikiri itakuwaje katika kazi zetu, katika huduma zetu, katika mambo yetu yote yale. Tukimtanguliza Mungu, Mungu atatupa cha kusema na namna ya kufanya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Twende tusome Isaya 48:17 mstari. Isaya sura ya 48.
Isaya 48 na mstari wa 17, neno la Bwana linasema, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Endelea.
Laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji, na haki yako kama mawimbi ya bahari.
Endelea.
Tena wazao wako wangalikuwa kama mchanga, na hao waliotoka katika tumbo lako kama chembe zake. Jina lake lisingalikatika wala kufutwa mbele zangu.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Laiti ungemtanguliza Mungu na ukasikiliza jibu lake kwa yale unayoendelea kuyafanya, iwe ni kazi ya kwamba Mungu wangu, nimepata kazi hii. Je, unasemaje Mungu wangu? Ahadi ya Mungu ni kwamba angekusimamia hata hiyo kazi isije ikawa changamoto mbeleni. Ungemsikiliza yeye yale anayotaka uanzie, hata kama ni biashara, baraka zako zisingeweza kuhesabika. Maana ni yeye amekubariki, ni yeye amekupa kibali, ni yeye atakuonyesha upitie njia gani ili uendelee kufanikiwa zaidi. Haleluya. Haleluya. Lakini wana wa Mungu, tunaenda kufanya kazi.
Ukipata kazi ni ngumu kumshukuru Mungu. Ni ngumu kumshukuru Mungu. Tunamuomba Mungu lakini hatuwezi kumshukuru. Ukipata mtaji ni ngumu kumshukuru Mungu. Tunamuomba Mungu atupe mtaji lakini hatutaki kuanza naye kwenye ile kazi. Sasa Mungu ndiye anayeweza kutuongoza ya kwamba jambo hili nataka upite njia hii ili upate faida. Mambo haya ili ufanikiwe, nataka nikufundishe njia itakayoipitia ili uweze kuwa salama katika biashara, hasara isikukaribie, na katika kazi changamoto zikuogope, na hata katika huduma ni mimi Mungu nitashuka na kutumika na wewe, wala hautaona taabu ya kunitumikia, wala hautajuta kulichagua hili fungu la kunijua mimi Bwana, maana ndiye ninayekufundisha na kukuonyesha njia na kukuonyesha yapasayo kufanya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ndiye kiongozi wa mafanikio yako.
Amina.
Mungu ndiye kiongozi wa mafanikio yangu.
Amen.
Shida ni kwamba mimi ninaamka mzima mzima na akili yangu, wakati bila akili ya Mungu akili yangu haiwezi kufanya jambo lolote. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Tusome Zaburi 32 mstari wa 8. Zaburi.
Zaburi 32 mstari wa 8. Neno la Bwana linasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni Mungu huyo ukimtanguliza katika mpango wako, yeye atakufundisha na atakuonyesha njia utakayoiendea. Hakunyamaza kimya, akaahidi na kukulinda kwa kile unachokifanya. Akasema jicho langu litakutazama. Haleluya. Yaani ni yeye anakuonyesha namna ya kupita, ni yeye anakuonyesha namna ya kufanya, lakini pia hawezi kukuacha, maana unapita katika njia iliyo sahihi ambayo yeye ndiye aliyekuamuru. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Kuna mtu huwa ananifurahisha, mwimbishaji wa Zaburi Daudi. Daudi yeye alienda mbele zaidi, akamwambia Mungu. Hana haja ya kujificha mbele za Mungu wala kukwepa. Haleluya. Unajua muda mwingine tumekuwa tukifanya dhambi ya siri, tunajifariji kwamba hapa hakuna wa kuniona. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kwamba kama ni wapendwa hapa hawapo. Na muda mwingine umesimama gizani, unajifariji kwamba hata gizani humu hawanioni. Yesu asifiwe. Wanaofanya kazi za gizani mara nyingi huwa ni wachawi, lakini hebu fikiria, Mungu huwa anafichua yaliyo sirini. Mungu huwa anafichua yaliyo gizani. Daudi akamua kunyosha mikono kwa Mungu, akamwambia Mungu, umenijua jinsi ninavyoenda na ninavyoondoka, jinsi ninavyokaa na jinsi ninavyosimama. Yaani kila kitu changu Mungu ulishakijua na umekifunua wazi. Maana Mungu ulinijua nikiwa katika viuno vya baba yangu. Haleluya. Nikiwa tumboni ulinijua. Sasa leo unafanya siri kwa Mungu. Siri gani? Wakati unaumbwa yeye anajua kwamba kuna kitu Edina kitaumbika humu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtoto atazaliwa wa aina hii. Sasa toka mimba Mungu anakujua. Hata unapokuwa Mungu anakujua. Usifikiri umepata akili ya kuweza kumzungusha Mungu. Utawazungusha wanadamu, utawazungusha wazee wa kanisa, utaizungusha hiyo kamati, lakini Mungu aonaye sirini anajua. Haleluya. Haleluya. Njia za Mungu hazichunguziki.
Na mara nyingi mipango yako umepanga haikupangika kwa sababu mawazo yako, mipango inaanzia kwenye mawazo. Amina. Sio sawa na ya kwake. Na yale mawazo unayoyawaza yeye anayajua, maana alikujua kabla hujaumbwa. Yeye alijua. Sasa Daudi akasema alitamani achimbe kuzimu aweke kitanda, akagundua huko nako Mungu yuko. Akatamani ajifiche gizani, akajua macho ya Mungu yanayo nuru, hayawezi kushindwa kuona kilicho gizani. Sasa basi aguse wapi ili aweze kujiepusha na macho ya Mungu na sura ya Mungu, Mungu asijue anachokifanya. Akaona kwamba sina namna zaidi ya kusalenda kwa Yesu wangu, maana yeye anajua kila kitu ninachokifanya, ninachokiendea, sina pa kujificha. Baada ya kujitathmini kwamba alinijua nikiwa viunoni mwa baba yangu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kumbe kila jambo ukitaka lifanikiwe, mwana wa Mungu, anza na Mungu.
Amina.
Usimfiche Mungu, maana ukinyamaza leo kumweleza Mungu, machozi mengi yatakuja wakati Mungu hana msaada na wewe. Huenda ulipata msaada kwa jirani yako, kwa rafiki yako, kwa ndugu yako mzuri, ukaona kwamba nianze na huyu ajue nataka kufanya nini kwa wakati huu. Haleluya. Twende tusome Zaburi 139 mstari wa kwanza.
Zaburi 139 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi. Hayadiliki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema, hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Unayeweza kusoma utasoma kwa faida yako, utaendelea kushuka chini kidogo. Lakini 16 mstari unasema, macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamliwa kabla sijazaliwa bado. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukisema ukafanye mambo gizani, giza haliwezi kumficha Mungu. Ukisema upange mpango mbaya, Biblia inasema hakuna neno lililofichika katika ulimi wako ambalo Bwana hajalijua. Kumbe unapanga cha kusema, Mungu yeye amekwisha kujua unataka kusema nini. Haleluya. Umepanga kudanganya, Mungu anajua kabisa huyu sasa anaenda kusema uongo. Haleluya. Umepanga kutunga hila, yeye amekwisha kujua kwamba huyu hapa anapoelekea ni pabaya, anaenda kufanya mambo ya ajabu ya kuchonganisha watu, huenda hata ya kuniletea aibu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili mstari wa 6.
Wafalme wa Pili sura ya 6. Tusome hata mstari mmoja. Wafalme wa Pili 6 mstari wa 9.
Neno la Bwana linasema, yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami.
Jina la Bwana libarikiwe. Hebu anzia juu kidogo hapo tupate jina la mfalme.
Nianzie.
Ukianzia 6.
Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea.
Endelea wasoma.
Akasema, kiokote basi. Akanyosha mkono akakitwaa. Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli.
Ishia hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Shida yangu ilikuwa kumpata ni nani aliyekuwa anapanga vita kwa siri, akijua ya kwamba anazo nguvu, anayo majeshi kupitia mipango yake ambayo haiko sahihi wala hajaagana na Mungu, anajua ataenda kupiga Israeli. Haleluya. Mfalme yule wa Shamu akawa anapanga mipango, ni usiku, lakini kukicha asubuhi anakuta Israeli wamehama njia. Haleluya. Ni mipango aliyoipanga yeye kitandani, Biblia inasema hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikuonyeshe ya kwamba uone kwamba kwa Mungu hakuna siri. Kwa Mungu hakuna kujificha. Kwa Mungu lazima Mungu aweke wazi tu. Haleluya. Sasa mfalme wa Shamu akasikia kichwa kinawasha, maana mipango yote anayopanga haipangiki. Lakini hakujua hii mipango anapanga na nani, au hakujua kanuni ya mipango yake ili aweze kushinda na kupiga apitie wapi. Sasa anaita watu wake, anasema, je, hamtaniambia mtu ambaye huwa anavujisha siri? Ndio akamwambia Bwana, yupo mtu wa Mungu, Mungu anayejua neno ambalo liko chini ya ulimi wa mtu, ambalo bado ni wazo unaliwaza, Mungu amekwisha kulijua. Huyo huwa ukipanga, Mungu wake anamwambia, Mungu wake anamfunulia ya kwamba kuna jambo hili, kesho wanajeshi wako wasipite njia hii. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Njia za Mungu hazichunguziki. Mipango ya Mungu sio sawa na ya mwanadamu. Wana wa Mungu alisikia kuchoka. Sasa akawaambia hivi, naomba mkanikamatie huyo mtu wa Mungu mniletee. Ukiweza kwenda kusoma kasome mwenyewe hiyo sura ya 6. Nafikiri ukianzia huo mstari wa 8 utakufaa zaidi kushuka chini. Akamwambia, kanileteeni huyo mtu wa Mungu. Unapanga mpango wa kumteka mtu wa Mungu ambaye mambo yake hayafanyi bila kumshirikisha Mungu, ambao mipango yake haipangi bila kumuuliza Mungu kwanza. Yule mfalme alijikuta anaangukia pabaya. Haleluya. Mipango aliyopanga haikufaulu. Haleluya. Amejipanga kuteka mwana wa Mungu akajikuta anatekwa yeye. Haleluya. Amejipanga kuua ikakuta anageuziwa yeye kuuawa. Haleluya. Amepanga mipango na mtu asiye sahihi, na anawaendea watu wa Mungu ambao wakitaka kuamka wanamwambia Yesu, naomba unione, nimeamka ni asubuhi. Tangulia hatua hii Baba, nataka nikuone chini ya miguu yangu leo. Kila ninapokanyaga nikutane na nguvu yako Bwana. Haleluya. Mtu yule anayeamuru asubuhi yake kwa Mungu, wana wa Mungu, mabaya yatakuja lakini hayatamzuru. Haleluya. Maana yameshapunguzwa makali na Mungu mwenyewe. Haleluya. Unapomkabidhi Mungu njia yako, tayari anatuma malaika wanaoshughulikia ile njia unayoiendea. Yaani unatembea kwenye ulinzi ambao wewe hujauona. Ukipita hapa malaika wako mbele, wako nyuma, na utukufu umekuzunguka. Kila kona nguvu ya Mungu ipo. Kila unapokanyaga mwanga upo. Ni ngumu kujikwaa wewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kanuni za kutusaidia katika mipango yetu. Tusimame na Mungu. Haleluya. Tupange mipango na Mungu. Haleluya.
Kumbukumbu la Torati 5:29 mstari mmoja.
Kumbukumbu la Torati 5:29, neno la Bwana linasema, laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wa kunicha na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Laiti tungejua chanzo cha mambo yetu na namna gani yatakavyopita, tukamjia Mungu na kile anachokielekeza tukamsikiliza, Mungu hawezi kutuacha. Haleluya. Tunakwama kwa kiburi, tunakwama kwa uzembe, muda mwingine tunakwama kwa uvivu. Unajua walokole wengi tukipata nafuu tunakuwa busy. Haleluya. Na katika busy ile ndipo kuna anguko. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kwenye yale mafanikio mengi mengi ndiko hapo umeenda kupoteza hata muujiza wako. Umekwenda kupoteza ushirika mzuri na Mungu. Umekwenda kupoteza uhusiano wako na Mungu mzuri, kwa sababu wakati hauna uliweza kulala na kuomba na kugalagala. Jina la Bwana libarikiwe. Ole wake sasa Mungu amekukutanisha na theluthi ya baraka zako. Tayari umekuwa mzito, umenizidi hata mimi. Yaani huwezi tena. Ulikuwa na uwezo wa kumwabudu Mungu kwa unyenyekevu, huna mpango tena wa kusimama. Lakini wakati ule wanakuambia simama, katika kusimama ndio kuna muujiza wako wa uponyaji, hukusikia kuchoka. Maana ulikuwa na shida, ulikuwa na uhitaji wa uponyaji. Wakati ule wanakuambia namna hii haitoki mpaka ufunge na kuomba. Mwana wa Mungu, hukuwa na dharura, hata asazi hazikusikika. Ulijua neno moja tu, nikiyasikiliza haya, nikamheshimu Mungu, nikapokea yale ninayofundishwa, ndipo hapo baraka hizi hazitanikomboa mimi tu, na ukoo wangu utapata nafuu, na watoto wangu watarudi shule, na maisha yetu yatabadilika, na yule anayetusema tutamziba mdomo. Ulisimama na ukakazana. Lakini leo umekuwa busy, huna muda tena wa kumshirikisha Mungu katika mambo yako, katika kazi yako, katika jambo lako. Mambo yamekuwa ni mengi. Lakini sikutishi, anguko ni la ghafla kwenye yale mafanikio ulionayo, maana hayana mpango na Mungu, hayana utaratibu wa kutembea na Mungu. Lakini kumbe kila jambo tunalolifanya tukimtanguliza Mungu, yeye atasimama kulitetea. Haleluya. Kila lile tunaloliendea tukimwambia Yesu, tuko hapa na ninataka nikuone Mungu wangu, maana sijainuka bado, nionyeshe yanipasayo siku ya leo, ni wapi nitakapopita, ni wapi nianze, ni kipi niendee. Mungu hawezi kunyamaza. Kuna mahali ulipanga mpango jana, lakini yeye mawazo yako anayajua. Atasema hapana, ule mpango sio mpango kwako, ni feki. Mwanangu, lala wala usiende. Utafika hata njia panda, utaanza kuwaza mawazo kwamba nipite huku nipite huku. Mungu atakwambia mwanangu, ahirisha. Lile dili sio dili tena, ni dirisha. Utaenda kupitiliza huko huko, wala hutapata faida, na familia yako utaiacha kwenye maumivu na adha kali, maana wanakutegemea. Ukitoka wewe ndipo ninapoleta riziki. Jina la Bwana libarikiwe. Tumalizie Wakolosai 1. Wakolosai 3:17. Wakolosai.
Wakolosai 3:17, neno la Bwana linasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.